Nyinyi mnakaa ndani ya hii mwanadamu. Mimi ni commander. I'm the controller of the army of the Lord. Jipange. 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 Umebaki. Shh. Touch. Filisika. Ni vita. Ni vita. Okay, ni vita. Basi jipange. Jipange. Nani ataanza? Jipange. Uko tayari? Shh. Number 2. Shh. Changanyikiwa. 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 Do it. Semeni fire. Sema moto. Sema iwake. La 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 la. Hiyo ni gun. Touch. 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 Kimbia uende. Kimbia. Ra la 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 la. Shabada shefaya. Shabada shefaya. Shabada shefaya. Sema moto. Lelea hapa. Lelea hapa. Lelea hapa. Lelea hapa. Lelea hapa. Chukua mizigo yako. Kimbia. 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 Toa mizigo. Toa mizigo. Toa mizigo yako. Toa mizigo. Toa mizigo. Take it out. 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 Lelea hapa. Piga nduru kubwa. Piga nduru kubwa. Una mizigo. Piga nduru kubwa. Tena nduru kubwa. Chukua mizigo yako. Una mizigo. Una mizigo. Chukua mizigo. Toa hiyo mizigo. Kuna hiyo. Haya, piga nduru uende. Kimbia. Ita wenzako. Katika jina la Yesu. Waite. Waite. Mko wangapi? Mko wangapi?
Mimi naitwa Nduta.
Nduta.
Nimesema huyu msichana hakai kwangu.
Huyu.
Hakai.
Hakai.
Hakai hata akikaa na mtoto wangu. Hakai.
Haya, funga mdomo yako. Chukua mizigo yako. Piga nduru uende kuzimu.
Hakai.
Shika, ulichukua nini yake? Ulichukua nini yake? Ulichukua nini?
Nilichukua damu yake.
Ukapeleka wapi?
Nikaenda kuizika kwa shimo.
Okay. Haya, chukua mizigo yako sasa. Piga nduru uende. Piga nduru. Kimbia, kimbia, kimbia. Endelea, endelea. Piga nduru kubwa. Ongeza ingine moja. 1 2 3. Dina mundeithia wandeithirie. Oh, hallelujah. Hallelujah. You are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. You are Alpha. You are Alpha and Omega. Ramashakatakakaka. I break every bondage. I break every bondage.
Hana Miranda.
Hana Miranda.
Miranda.
Ule anaitwa Sindu Miranda. Yes, ule anajua Sindu Miranda. Ulijulia wapi wewe Sindu Miranda?
Nilipokuwa ninasumbuka usiku kama nimelala, ndio nililetewa mwanamke ambaye hana meno nne za mbele. Alafu wakati nilipokuwa nimelala nikasikia jina Sindu Miranda. Kuamka asubuhi nilikutana na dada mmoja, nikamwangalia, nikakimbia nikaingia kwa nyumba. Na hadi wa leo tukikutana huwa sitaki kumkaribia. Nikikaa tukikutana huwa ninaona tu hiyo jina Sindu Miranda.
Tumbo nasikia namna gani?
Tulikosa.
Uko sawa. Sasa Miranda akakutokezea kwa ndoto. Na tangu siku hiyo anakutokezeaga.
Tangu siku hiyo huwa ananitokezea, na wakati amenitokezea huwa nikiamka asubuhi napata niko mdhaifu, sina nguvu.
Akikutokezea.
Akinitokezea. After that Huwa tunapigiwa simu nyumbani, tunaambiwa ango ameenda huko, amechimba kaburi ya baba yetu na amerudi. Mtoto wetu wakati ninapompigia simu nikiona hiyo kitu ananiambia, wewe unajua nilikuwa na wewe na unajua kesho unakufa. Namuuliza, my brother.
Mtoto wako ipi? Okay. How is your night? Umelalaje?
Nimelala vizuri. Tangia nikuje hapa nilikuja nikiwa mbaya, sababu nilikuwa naumwa sana mpaka na kichwa. Sukari ilikuwa juu,
Oh, una sukari?
nina sukari na pressure.
Sijui. Una sukari na pressure. Kai. Kwani mapepo ilihamia, ilikuwa imehamia kwako? Ehe.
Na toka nikuje huku nilikuwa nafikiria nakuja nikirudi, nikaacha ndawa huko nyumbani, hakuna yenye nilikuja nayo,
Ulifikiria unakuja urudi.
nirudi.
Ulifikiria unakuja umaliziwe na urudi.
Yeah.
Kwa hivyo dawa haukubeba.
Sikubeba hata yote.
Twende kazi ya pressure na ya sukari.
Okay, wakati nilikuja nilikuwa Wednesday, nilikuwa hospitali, nikapimwa, nikaambiwa sukari iko 21 na pressure inasoma 180. Wakati nilifika kwa nyumba nikapigia mtumishi wa Mungu.
Iko juu. Wanaita iko juu.
Wakati nilitoka nyumbani on Thursday, niliacha ndawa kwa nyumba.
Ukifikiria utarudi jioni. Kufika hapo kawekwa custody.
Kufika hapa nikaambiwa ningojee mpaka siku yenye nitaambiwa, na kutoka hiyo siku sijameza ya dawa yoyote,
Haya. Hai, hii ni zaidi. Hujameza dawa yote.
sijameza dawa yoyote. Na nilikuwa nimeambiwa ninapelekwa kwa ile ya kujidunga sababu sukari imefikia 21 na wamejaribu kucontrol imekataa. So wakati nilifika hapa nilikula chakula ya diabetes for one day. Hizo siku zingine ninakula white meals na hakuna mahali pananiuma.
Yaani ile chakula ya watu hawakulagi unakula.
Ninakula hata chai nakunywa ya sukari.
Doto.
Okay, wakati nilikuja huku ni mara ya kwanza niliota nikikimbizwa. Wakati pastor aliniombea nikaenda kulala. Nilipotoka asubuhi tukaenda huko msituni na yule madam tulikuwa naye hapa mwenye alienda. Nikiwa mahali pale nikiomba nilimuona Pastor Ng'ang'a akiwa ameinua mikono yake, amevaa kanzu ya white, alafu ananifunikia. Nikaambiwa kaa mahali pale ungojee hadi ile siku utaambiwa ondoka. Na sijaota tena na hawajalala na mimi 10 years.
Hujaota tena na mapepo. Hawajalala na wewe. 10 years. Oh my God. Oh. Chakula.
Okay, chakula nakula vizuri na kulala nalala vizuri, haja tu ndo sijaenda
Hujaenda haja tangu ukuja hapa.
bado.
Hujaenda? Na chakula unakula. Fungua mdomo. Meza hiyo. Touch. Umekula moto. Umekula moto. Umekula moto. Umeshika choo yake. Choo. Nimekamata ya mateka. Nao umeanza kutetemeka. Tetemeka sasa. Tetemeka. Tetemeka. Harakisha. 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 Choo. Hiyo nakumaliza nayo. Take it. Take it. Take it. Take it. Take this. Ni vita.
Wataka kuninyang'anya sponsor yangu, si ndio?
Wewe ni sponsor wako? Anakusponsor.
Waninyang'anya sponsor niende wapi?
Wewe ni nani sasa? Wewe ni nani?
Huyu ni sponsor wangu.
Mimi ni Ng'ang'a.
Ndiyo, nakujua vyema.
Unanijua?
Ndiyo.
Mwenyewe wapi?
Nimekuona the whole Kenya.
Mimi.
Ndiyo.
Okay. Unafanya kazi gani sasa?
Unafanya kazi gani?
Huyu msichana ndio amenifaidi kupata gari zangu. Mbona unataka kuninyang'anya tena?
Huyu amekufaidi.
Ndiyo. Ndiyo.
Unamtumia kama nani? Unamtumia kama nani?
Namtumia kama sponsor wangu.
Unamtumia vipi afanye nini? Unajua umekula moto sasa. Hiyo ni moto kwa tumbo lako.
Ndiye nilikuwa nataka nikae na yeye. Manake babake nimemchukua, nimechukua mtoto wake na nimechukua kijana wake, ndugu yake.
Umechukua kijana yake na baba yake, uliwachukuaje?
Ndiyo. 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 Niliwachukua nikaweka kwa chupa. Wapo nyumbani kwangu.
Wako nyumbani kwako, wanakaa huko.
Ndiyo. Wanakaa huko na nimemweka mpaka mwili wa mwanaume sasa hivi.
Huyu sasa, huyu ni mwanaume na choo yake iko wapi?
Ndiyo. Ndiyo.
Mbona siende choo?
Hawezi enda choo, manake ni malaika wangu.
Kwa nini? Oh, ni malaika.
Ndiyo.
Malaika hawaendi choo. Malaika hawaendagi choo. Una mikono ngapi? Sasa hii ni nini unafanya? Unakasirika? Unakasirika? Umekasirika? Umekuja gumi. Mko wangapi sasa ndani? Mko wangapi?
Tuko watu wawili.
Wawili.
Ndiyo.
Wanaume ama wanawake?
Wanaume.
Wanaume.
Ndiyo.
Ndio mnamkataza kulala na bwana yake.
Ndiyo.
Hawezi lala.
Hawezi.
Hawezi kuuza hii mali.
Hawezi.
Hawezi kuuza.
Hawezi.
Hawezi kuuza hii mali.
Hawezi.
Hey. Hey, na wamejaribu. Miaka ngapi umekuwa huko ndani?
Nina miaka 10 ndani ya mwili wake.
Ndani ya mwili.
Kutembea naye mpaka kwa anga.
Kwa anga mnaenda wapi na wapi?
Athi River nzima.
Nzima mkifanya nini?
Ndiyo. Tukitafuta wale wenzetu.
Mkiwatafuta. Mlikuja Nairobi?
Hapana.
Mliniona?
Ndiyo.
Wapi? Juu mnaenda mpaka wapi?
Anga ya 7.
Ya saba.
Ndiyo.
Mna operate Kenya nzima ama wapi na wapi?
Ndiyo. Tuna operate anga ya Athi River.
Ya Athi River.
Ndiyo.
Mnashika nini na nini huko?
Tunakamata huko, hakuna mhubiri anaweza muombea.
Hakuna.
Hakuna.
Athi River nzima.
Mapasta wa Athi River kitu kidogo kwangu mimi.
Wewe sasa majina yako ni nani mwanzo?
Ndiyo. Majina yangu naitwa Mohamed.
Mohamed.
Ndiyo.
Hey, na wamejaribu sana. Miaka 10 kwa hii mwanamke.
Ndiyo.
Na wewe ni mwanaume.
Ndiyo.
Wewe unalala naye.
Ndiyo.
Bwana yake hawezi kumguza.
Hakuna.
Na choo ya huyu sasa iko wapi? Sasa magari unatumia magari ziko, unamtumia kupata magari vipi? Unamtumiaje kupata magari? Touch. Kimbia, kimbia, kimbia wende. Fire is on you. Somebody say fire. Somebody say fire. Come out, come out, come out. Lose the body. Leo kienda, leo kienda, leo kienda. Come out, come out. Kimbia, kimbia ukienda. Kimbia na mizigo yako. Kimbia ukienda na mizigo yako. In the name of Jesus. Lilia hapa, lilia hapa. Beba mizigo. Ita wenzako. Waite wote. Waite, waite, waite. Toa hiyo. Fungua choo saa hizi. Achilia aende choo. Achilia. Malaika wa shetani. Hebu kula hii maji, kula hii motos. Hii ni sanitizer, sanitizer. Piga nduru ukienda, piga nduru kubwa, piga nduru ukienda, piga nduru, piga nduru kubwa. Waite, waite, mwachilie. Waite. Waite, mwachilie, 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 mwachilie. Ita wenzako. Waite. Waite. Fungua hapo ulifunga. Fungua hapo ulifunga. Fungua hapo ulifunga. Fungua hapo ulifunga. Fungua. Fungua mara moja. Ndio. Fungua nione. Fungua eh. Toa yote. Toa hii imeweka hapa. Fungua. Fungua hii. Viewers wherever, look at this now. 10 years, look at this now. Fungua eh. Fungua. Toa yote nione. Fungua choo. Fungua choo. Toa kwa chupa. Toa kwa chupa. Toa kwa chupa. Toa, fungua kabisa. Fungua. Fungua kabisa. Aende choo sasa hivi. Anaikisha. Anakisha. Ita wenzako. Waite. Waambie kumeharibika. Waambie kumeharibika. Waambie kumeharibika. Kimbia na uende. Kimbia na uende. Kimbia kabisa. Kimbia na uende. Kimbia. Unaenda padi gani? Unaenda padi gani? Unaenda padi gani?
Ngosolovia.
Yeah?
Ngosolovia.
Yugoslavia.
Ngosolovia.
Hapana. Unaenda kuzimu. Unaenda kuzimu. Ulikuwa umetoka wapi?
Ulitoka wapi?
Nigerian.
Nigerian.
I'm Nigerian man.
You are Nigerian man.
Yes.
Na Yugoslavia unaenda kufanya nini? Yugoslavia.
Mke wangu yuko huko.
Mke wako? Okay. Haya, ondoka sasa, enda kuzimu. Enda kuzimu. Piga nduru ukienda, elekea kuzimu. Kuzimu kipa. Piga nduru ukienda. Piga nduru ukienda. Toka na mizigo yako. Toka nayo. Toka na mizigo. Kimbia, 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 kimbia. Leo ukienda. Lia kabisa. Lia kabisa. Lia kabisa. Achilia dhiriba. Achilia dhiriba. Achilia dhiriba. Achilia dhiriba. Achilia kanisa. Achilia kanisa. Achilia kanisa. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Kula hii ya kukuondoa kabisa. Die, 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 die. One, na kung'oa miti ambayo baba hakung'oa, hakupata ing'olewe. 2, 3. I have never seen this. Oh my God. Pokea maisha mapya. Pokea maisha mapya in the name of Jesus. Oh my God. This is a very... Amka madam. Inamudaithia wandeithirie ira cira wakwa waneneire. Come here. Viewers, wherever you are, this is a hospital, spiritual hospital. Because these people are under demonic oppression for many years. And God has granted us this favor. Songea hapa, inua mikono yako, sema asante Yesu kwa kuniponya, kuniweka uhuru.
Asante Yesu kwa kuniponya, kuniweka huru.
Father, I speak healing in the body, in the spirit. Let the Lord heal you. Receive your life back. I cancel every demonic movement. And now you are the normal man, mighty woman of God, prophetess. You are the prophet. Prophesy now. Pokea unabii. Pokea unabii sasa. Tabiri katika jina la Yesu. Pokea Roho Mtakatifu, Holy Spirit of the Lord. Shh. Lala. Have you gone to something level za juu kwa ndoto?
Okay, kuna wakati nilikuwa naota nikiwa nimekalishwa lungo.
Lungo. Upepe hiyo kiloteo.
Ninafaa juu. Nikifaa juu, ninajikuta nikiwa huko juu, ukiangalia huku chini unaona mtu ni kama kandege.
Mtu. Twende.
Okay, ni wakati nilikuwa naona hiyo ndoto, kuna mtu alinijia akaniambia, unajua babu yako anataka kukupatia hii kikapu, mkufu. Mkufu. Nikamuuliza kwa nini nikiwa juu. Akaniambia kwa sababu babu yako anaenda kufa na kabla akufe anahitaji kukuachia hii mkufu ubebe. Nikamuuliza haji, akaniambia sababu wewe ndio mjukuu wa kwanza katika mboma yao. Yaani mimi ni mtoto wa kijana wake wa kwanza, my daddy. Sasa vile aliniambia hivyo, nikaona babu amewekwa mahali kuna hii kitanda ya inatengenezangwa na miti na uzi. Sasa nikamwona amelala pale, nikaona amekufa. Kuna mwanaume pande hii amefunga nini, amejifunga hapa hivi na amefunga nini ya black, then ameweka mshipi kama tai ya red, na mwanamke naye amevaa nguo ya black. Wakati niliwaona nikaona wameweka nyungu katikati yao na hiyo kikapu imewekwa kando na kuna bagi iko kando yake ya utu tubagi twa kitambo twa points. Ninaambiwa nibebe hizo vitu sababu ni za area ya kwetu, na nikikataa kubeba hakuna msichana mwingine.
Tuongee mambo ya Nigeria na wapi? Yugoslavia. Na kuna watu wako kwa chupa. Kuna watu wako kwa chupa. Baba, mtoto wako alikufa. Na brother yako na baba yako waliuana nini?
Tulikuwa tunafanya Kwa Municipal Council, tukiitwa watu wa County Image.
Eh?
Watu wa County Image wakati ilianza. So tulikuwa mimi, brother na my dad na my sister. Tukiwa mahali pale, brother siku moja tukiwa hapo akaniambia, unajua Mbula sina unga. Nikamwambia na mimi sina. Akaniambia basi wacha niende Green Park nichukue watu wawili na motorbike nipate unga na nikuletee. Nikamwambia sawa. Tukaachana, mimi nikarudi kwa nyumba. Nikiwa mahali pale kwa nyumba, tulitoka saa 10, saa 1 kapigiwa simu. Kaambiwa brother yako amepata accident side ya Green Park na ako Shalom. Nikaenda Shalom nikapata kweli amefunjwa side moja yote, amengongwa mpaka amemeza hii nini ya white imerudi na ndani. Kufika Kenyatta akaniacha nikiwa na yeye. Tukakuja tukamzika, ilikuwa 2014 mwezi wa 11. Daddy na yeye akifuata hiyo case, akakuja mwezi wa 5 akatumwa nyumbani na wakili. Kuenda nyumbani aliniambia, Mbula, nipatie ID yako sababu wewe ndio uko na ID, hao wengine wacha niwaandikishe jina, kuna mahali chifu anataka kusaini. Akaenda. Kufika nyumbani mama hakuwa, alikuwa sehemu za Mwala, and I thank God manake hakuwa karibu. Wakati alifika nyumbani, vile alinunua nyanya masi, akafika tu nyumbani, mali alienda kukaa, alikaa tu hivi na akaisha. So nikiwa mahali pale wakati tulimzika, nikawa nakujiwa na ndoto, ninaonyeshwa baba yangu amechuchumaa kwa chupa na ndugu yangu amechuchumaa kwa chupa, then wako juu ya cupboard. Najaribu kuuliza ni nini hili, sipati picha. Wakati nakujiwa na hizo ndoto, ninangonjeka, unapata siwezi njiinua kwa nyumba. Nikikaa naona mtoto wangu still bado ako kwa chupa, anainuka, anatoka nje, anakuja ananiambia, mam, nipe nyama. Naona nampea nyama, kama ni chakula nilikuwa nakula inamwagika yote. Kutoka huo wakati
Mtoto alikuwa amekufa tena.
mtoto wangu alikufa akiwa na 12 years.
Alikufa na nini?
Aliumwa na kichwa 2 hours.
Akaenda. That is what we call mysterious death. Sasa mambo ya Nigeria, ya Yugoslavia.
Yugoslavia, kuna mwanamke unijia ananiambia, Rebecca, unajua we ni rafiki yangu. Alafu unajua mimi Apostle, wacha niseme hii, mimi tangia utoto wangu niliachishwa masomo nikiwa class 4 na nikapeanwa nikafanya kazi ya nyumba. So mambo ya nje hakuna kitu najuana nayo, but huwa wananikujia wananiambia we are friend. Nauliza nyinyi ni rafiki yangu haji? Wananiambia ile mboma ambayo ni ndogo kwenu tunajuanga kana kwamba wewe ni queen wa hiyo mboma. Wananiambia tunatembeanga na wewe kwa makaburi na sehemu yako ya kukaa ni makaburini.
Can you open your heart now and tell me everything?
Mi tangia nikiwa mdogo nilioleka na mamangu. Wakati nilienda kwa hiyo mboma sikukumbalika, na mahali nilikuwa nalelewa ni kwa shosho yangu.
Ulioleka na mama yako na wewe na mtoto umeoleka naye. Yeah? Twende.
Wakati nilienda nikiwa huko kwa shosho yangu, mama akaletewa mali. Sasa baba akasema siwezi leta mali na niache watoto huku. Mi nikawafuata nikaenda. Kutoka wakati nilitoka pale nikaja huku, shule ikaisha. Nikiwa mahali pale nikawa nachukiwa, ninapigwa, ninaambiwa niende. Ikafikia mahali mama akataka kuuawa na babangu. Nikamwambia dad, kwa nini unachapa mamangu sababu yangu? Tunalala mpaka msituni na yeye, then unataka kutuua. Nakumbuka hiyo siku ilikuwa 31st December. Anataka kumkata na shoka, nikachukua ile shoka. Alinigeukia na akataka kulala na mimi. Nilipokataa akaniambia sitaijisaidia maisha yangu na nitakufa kwa shida. Nikamwambia dadi ni asante. Nilienda nikaambia watu wetu, Nikaambia mamangu na mama akaambia ndietu. Walipoambia babu, akaniambia atamuitia kirani au watu wa nyumbani. Vile alijua akanichukia na akanipeana boma ya mtu nikafanya kazi. Mimi nilienda Nairobi nikiwa na 12 years. Wakati nilienda Nairobi kurudi nyumbani, brother akawa hataki kuniona. So kuna wakati huyo brother yake nikiwa nimelala nilimuona. Akaja akataka kulala na mimi pia. Nikaenda kanisani na nikaomba na nikaambia pastor na akaniombea.
Okay, iliingiaje mambo ya mapepo sasa?
So wakati ndipo mapepo ingie, ilikuja ikawa hatusikizani. Ameniita kutoka kazi akaniajiri na akaninyima pesa yangu akakataa nayo. Na wakati nikiwa pale kwa kazi yake nikangonga paka. Wakati nilingonga paka, mtoto wangu ule mkubwa akangonjeka akiwa nyumbani. Akaanza kuenda haja, akienda haja ajisikii na kuku zinamuuma, alafu anatoa mate na mdomo. Ndo mama akanipigia simu. Wakati nilienda kumwelezea niende nyumbani nikimwomba ruhusa, akaniambia wewe ni nyang'au, enda kabisa na usiwahi kuja karibu na mimi.
Nani sasa?
Huyo my uncle. Akaniambia nilikuwa nimekuajiri nikusaidie na watu wa nyumba yenu wasiwahi niitisha kitu. Nikamwambia ngoni asante. Kwa sababu ya respect wacha niende. Tangia huo wakati akawa ananikujia.
Una operate vipi kwa anga?
Nimetangulia kukuambia nilikuwa na shida ya kufaa na lungo. Nikiwa nimelala napata nimefaa, niko juu, niko hewani.
Kitaruru. Twende, hiyo ni ya wachawi.
Okay, nikiwa hewani unapata nikiwa nimelala ninakujiwa, ninainuliwa tena na kitu ambacho sijui. Ninajipata nimetoka kwa kitanda really, nimeanguka chini.
Umetoka kwa kitanda unajikuta chini.
Ninajikuta chini.
Twende.
Nikijipata chini, mzee hakujua kama nilitoka. Nikiamka hapo ninaamua kwenda kanisani. Nikitoka nje nifike pale hivi naambiwa kuna accident mbele yako, rudi. Narudi kwa nyumba, nashindwa kwenda. Nikikaakaa unapata pasta wangu ananitafuta. Namwambia pasta, nimekuwa mgonjwa ndio sababu sifiki kanisani. Akaniambia hapana, kuna kitu ambacho kinakuzuia. So nikiongea hiyo kitu ndio nakuja kuota ndoto nikiona wazee wawili wamekaa Nigerian, wamevaa nguo kama hii ngozi ya chui, wamekalia viti za miguu tatu, wanataka kunikata. Nikiwa nimeanguka hapo chini akijaribu kunikata, nasikia sauti kana kwamba wanasemesana kata. Mmoja akawaambia hapana, usikate, huyu kuna mahali anaenda, si wetu. Wakati niliamka asubuhi nikasimama, nikapata pastor alikuwa amenipigia, nikaenda kanisani. Wakati nilienda kanisani aliniuliza, ni shida gani Rebecca uko nayo? Kwa nini ukuji kanisani? Wewe ni mama wa kusimamia chakula nini na ukuji kanisani? Naambia
Ngoja, kwa kanisa wewe tunasimamia chakula.
yeah.
Chakula kama
Tuseme kama kuna watu wenye wanakuja either meeting nataka kupikiwa. So nikawa niko na kisungumkuti sababu sielewi ni nini. Ndio sasa nilikuja kuletewa kana kwamba babu anataka kunipea uchawi wake. Wakati nilikataa nikakimbizwa. Nilipokimbizwa nilikimbia nikaenda kuingia kwa mlango wa kanisa. Wakati niliingia kwa mlango wa kanisa nikapata pastor anahubiri. Nilikuja kuanguka kwa madhabahu. Akasimamisha watu akawaambia, sasa ni kwa ndoto. Akawaambia, mungalijua huyu dada mahali ametoka, mungeacha hata kusoma Biblia tumuombe.
hii siri haujambia mtu yote. Hata wakati uko pale kanisani. We mwenyewe unalala na wanawake kwa roho kama mwanaume.
Kuna wakati nilikuwa na hiyo shida, wakati ninatembea nikivaa trouser, nikitembea kwa njia, unapata nimemea mwili kama wa mwanaume. Nikimea mwili wa mwanaume, nilikuwa najipata sina fahamu. Unaweza pata nimetoka kwa nyumba na nimetembea tu kwa njia. Nikitembea siondokei mtu yeyote, awe mwanaume awe mwanamke.
Nikienda unapata nimeelekea sehemu ya Mombasa Road, naenda kuingia kwa magari. Nikiingia hivi kwa barabara, unapata nimezuiliwa na kitu sijui. Narudi nyuma. Nikienda kulala hiyo siku sitalala, nitakuwa najiona niko sehemu iko na makaburi mingi, lakini kuna hall kando mahali. Unapata kumejaa wanaume. Na wote ninaenda nikiwasalimia, nikiwasalimia na wapatia kila mtu msichana, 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 msichana. Then tunashare.
Kushare ni nini?
Tunashare hao wasichana.
Wewe unalala naye, mwingine analala naye. Makanisa ya Athi River unaicontrol vipi ukiwa juu?
Wakati pastor amesimama anasema ubiri. Kama nimeingia in spiritual, nikiwa nje, si yuko ndani, ninamuona, na nikiwa pale nyuma ninatumia shando yake kwa mguu.
Shadow yake vipi?
Na kanyanga.
Uko nyuma, umetoka in the spirit, unakuja akihubiri unakanyaga shadow, then
Yeah. Yeah. Unapata watu hawasikizi, ni kutoka, wengine ni kulala. So nikawa ninatumika hivyo kwa hiyo message inaisha.
Ukikanyaga kivuli yake message imeisha. Twende
Wakati nilitoka kanisani, nikaambiwa sasa hakuna kwenda kanisa, ni kukaa hapa kwa nyumba.
sasa. Hizo makanisa za Athi River unaicontrol vipi? Ukienda juu unaziona zote ama? Maana umesema Nairobi huendi, wewe ni wa Athi River. How did you control those churches?
Okay, nikiwa na hiyo shida ya kupakawa ndo nilikuwa najipata nikiangalia hivi ninawaona wote, na nikiingia kama nimekuja hivi kwa njia nataka kuingia kanisani, unapata pastor anasimama kwanza aniangalie. Akishaniangalia ninaingia na ninakaa na ninanyamaza. So ukiona mtu mmoja ametoka nje akirudi ndani, tulikuwa tunamtumia.
Huyu ametoka akirudi,
Tukimtumia unapata sasa pastor ni it's like ni kama amepatwa na confusion. Unapata hao wengine nao hakuna kitu wanafuata. Wakitoka mahali pale hakuna mtu ako na kitu.
na hii siri unajua na haijulikani na mtu.
Sijaiambia mtu pastor.
Sema Bwana Yesu, nimesema yote na ile nimesahau unisamehe.
Bwana Yesu, nimesema yote na ile nimesahau unisamehe.
Nataka kukutumikia, sitaki shetani.
Nataka kukutumikia, sitaki shetani.
Father, I speak healing in the body, in the spirit. Uliniambia ukienda choo inatokana,
Wakati ninasikia forcing ya kwenda haja, nikienda haja, nikijiforce, huwa hiyo system yake ndio inatoka.
ikitoka itakaa,
Ikitoka itakaa, itateka long, inaweza kaa imalize kama 2 months, after that itaanza kutoa damu.
inabidi uvae diaper.
Yeah.
Bwana yako alikuwa anakuchapa, akitoka kwa nyumba anakukuta unafanya mapenzi na mtu haonekani. Ilikuwaje hiyo story?
Okay. Ilikuwa tukiwa kwa nyumba na yeye, time zenye amenitaka mimi kama mke wake, anakuja kama amevaa kofia ya white ya walai ya waria. After that akishanitaka sasa, anapata kuna mtu mwenye ametangulia mbele yake. Akinifikia namwambia si tulikuwa na wewe saa hii.
Tutashida hapo wewe naye
Ndio anaanza kunipiga.
una madharau, hajajua yeye ni nini sasa.
Ananiambia hajajua.
Sasa umeenda sehemu za kuombewa, umeenda kutafuta msaada kwa maombi, waganga,
Mimi sijawahi enda kwa mganga, lakini kuna my spiritual father ambaye ni Pastor Waisi Robert. Amekuwa akinisaidia kwa hiyo, na ndiye aliniforward huku.
eh?
Ndiye aliniforward huku.
Ndio alikupatia kwamba kuja hapa.
Alikuwa ameniambia nikuje nitasaidika.
Tuna msichana anaitwa Miranda Rana. Anaitwa nani?
Sindu Miranda. Sindu Miranda.
Sindu Miranda. Hiyo Sindu Miranda uliona wapi?
Okay, wakati Wakati nilikuwa nikisumbuka na hiyo, ndo nilikuwa nikienda kulala kwa kitanda, ninakujiwa na mwanamke ambaye hana meno nne za mbele.
Ana meno ine.
Yeah.
Ehe.
Anakuja ananiita Rebeka. Akiniita Rebeka, nikimwangalia jina hapa juu inajiandika Sindu Miranda.
Sindu Miranda.
Nikimuuliza Sindu Miranda. Nikimuuliza wataka tuende wapi? Niambia tuende huko makaburini tukaishi huko. Nikiamuka sasa nikae niseme niite mume wangu ili nimwambie hilo jambo, naletewa sanduku naekewa katikati ikiwa na kijiko ya mchanga.
Hii kubwa.
Yeah.
Sasa wewe na mume wako kama mke na mume, miaka 2 ulisema you have no fellowship.
Yeah.
Sasa huyu ametokezewa na mtu anaitwa si Miranda. Kaa na hiyo story hapo. Ukae na story ya Pastor Ng'ang'a alienda Amerika akaona hiyo movie imeaktiwa na Suni Miranda. Huyu naye hawajuani na yule. Hawajuani na yule. Tunataka kwenda kiroho. Lete hii.